Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link. Karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha, kama kawaida behind the camera yupo Rizki bwana. Bahati nzuri sana niko na DJ Sma kama kawaida, tunayo mengi sana kuzungumza. Nakumbuka last time tulizungumzia kuhusiana na kila ambacho kilitokea between kati ya Dangote na serikali ya Tanzania na kuweza kupanga mipango yake kwenda kujenga kiwanda Mombasa. Sma alizungumza mambo mengi sana kama ushauri wake. Moja ya vitu ambavyo Sma alivizungumza siku ile, alisema kwamba anatamani Dangote akutane na mamlaka za Tanzania waweze kuzungumza, especially Mheshimiwa Rais. Lakini final kuna sasa hivi Dangote ameweza kukutana na Mheshimiwa Rais. Niko na Sma hapa. Sma, kwema lakini?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo anasemaje? Mzima kabisa.
Mungu ni mwema, sijui wewe.
Aha. Mimi niko poa.
Naam, zatoka juzi kwenye screening ya Palestina ile.
Ah, tunamshukuru Mungu sana kweli.
Naam, alhamdulillah.
Nikushukuru pia kwa sababu usingekuwa wewe pale nisingeenda. Kwa hiyo ilikuwa ni experience mpya kabisa, tofauti sana, na nimejifunza vingi pia, na kupata access ya kumhoji balozi wa Palestina kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho najivunia pia.
Yaani unajua sisi lau tukishikana mkono kwa kila mtu nafasi alionayo, basi tutajikuta wote kwa pamoja tunasonga mbele.
Sana.
Kwa hiyo mimi nimeshikwa mkono huko na kina Sky, na mimi nikijitahidi kidogo nikakushika mkono na ukashika na wengine hivi, kila mtu akaplay part yake, tutajikuta tunafika sehemu.
Shukrani.
Naam.
Kuna kitu likizungumza Sma, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiita mpaka nabii sasa, kutokana na yale ambayo umekuwa ukiyazungumza, umekuwa ukiongea vitu alafu baadaye vinatokea. Sijui uliona kitu gani hasa ulisema katika maoni yako ambayo nilikuuliza siku ile, ukasema kwamba ushauri wako ulikuwa ni kwa nini Dangote asikutane na Mheshimiwa Rais ama akutane na mamlaka za Tanzania kwa sababu ana hiyo access. Kwa nini uliona useme hivyo na imeweza kutokea?
Ni logic tu. Yaani kwanza niweke wazi. Sio nabii, sio mtabiri, sijui kitakachotokea kesho, elimu hiyo anayo Mwenyezi Mungu, ila Mungu ametujalia uwezo wa kibinadamu wa kutokana na kila mtu na uwezo aliyomjalia wa kuweza kujoin dots, kusoma pattern na kutumia logic kufikia conclusion fulani. Kwa hiyo logically hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika, kwamba kutokupitia njia za panya na kupitia njia ambazo ni rasmi. Na haya mambo nishawaambia watu na nitarudia kuambia watu, dialogue is key, maongezi. Yani siku yoyote mimi nisha solve matatizo 80% ya matatizo ambayo nimekutana na mtu au nimetokea na mtu, tunapokaa tukayaongea, unakuta 80% ya hiyo tatizo linakuwa solved. Lakini kila mmoja akibaki kivyake na akatengeneza assumption yake, pale ndo ibilisi anapoingiaga na kukuvurugeni, kwa sababu anakuja kwako anakupa mawazo cha asi kuhusu mwenzie, na anaenda kwa mwenzie anampa mawazo asi kuhusu wewe. Kumbe it's a simple misunderstanding. Kwa hiyo njia sahihi ndo alichokifanya Dangote, kwamba naenda kaonane na mamlaka za nchi, na amepata nafasi ya kuonana na mamlaka ya juu kabisa ambayo ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Wamekaa, wametoka pale, katoa waraka wake nani, na actually amesema mambo ambayo wengi hawakujua. Moja ya kauli aliyosema ni kwamba Mheshimiwa Rais, tangia umeingia madarakani, namnukuu Dangote, na hii mtu anaweza kaenda kaingia kwenye page ya msemaji wa serikali, iko pale, amesema tangia umeingia madarakani matatizo yote ambayo tumeyakufikishia wewe umeyasolve. Narudia, Dangote anasema matatizo yote ambayo nimeyafikisha kwako umeyasolve. Kwa hiyo changamoto zote alizokutana nazo Dangote, na sio kwenye kikao hichi, amesema tangia umeingia madarakani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kulikuwa kuna mawasiliano hapo nyuma na matatizo yake aliyafikisha na yamefanyiwa kazi, hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini upande wa pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna watu ambao hawajui power moves na jinsi powers zinavyochezwa. Kilichofanywa na Ruto na Dangote kabla ile tukio ilikuwa ni power move ambayo lao Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania angekuwa dhaifu ingemiumbisha, lakini ameonyesha kwamba anaujua huu mchezo na akauweka kati, alafu akawarudisha katika njia, alafu ndo akasonga, kwa sababu walitoka. Haiwezekani rais wa nchi nyingine uje ukatangaze mradi wa nchi yetu, alafu siku ya pili tunasikia kama vile mradi utahamia kule, Those are all power moves, those are all psyops, umeona? Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaipokea, alafu akacheza mchezo ule ule kwamba akapiga counter attack kwamba Ruto umetangaza, mimi sina taarifa, njoo tuelezee. Umeona? Yes. Kwa hiyo ile ni counter attack ile. Alafu baada ya pale imeendaenda, lakini bahati nzuri wewe ni shahidi, tulikuwa siku ile nikaelezea kinachotakiwa, Dangote njoo ukae ongea na mamlaka, na ndio hicho alichokifanya. Wameenda wakakaa kaongea na mamlaka, wamediscuss, mambo yamekuwa solved. Na hichi wanawaambia watu, hata matatizo yetu mengi hapa, dialogue is key, lakini kuwe kuna sharti moja kwamba wahusika wa kwenye dialogue hiyo, dialogue kwa maana kwamba maongezi, mwende wote mkiwa mna nia ya kutaka suluhu, sio mtu unaenda pale yani tayari una majibu yako kichwani au una conclusion zako kichwani. Kwa hiyo mnapokaa mkajadiliana, tuna solve matatizo mengi sana, na hii ni hata kati ya let's say wewe na Ridhi, saa ingine inaweza ikatokea sintofahamu, mnatakiwa mkae muongee, uwe mtu na mke wake, mtu na mpenzi wake, mtu na partner wake. Msimpe nafasi ibilisi aingie akuchezeni mchezo, alafu unakaa pembeni wewe unafanya conclusion zako kichwani. Kumbe ukikaa kuna kitu unajifunza upande wa pili, na upande wa pili utajifunza kutoka kwako. Na ndio hichi wanawaambia sana watu ambao kwenye mamlaka za serikali, tokeni, nendeni, kakaeni na raia, ongeeni nao, wasikilizeni, alafu sehemu ambazo huenda hawafahamu wafahamisheni. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Ameweza kukutana hasa kile ulikuwa unakitamani kiweze kufanikiwa.
Yes.
Unadhani nini kitabadilika hasa? Tunafahamu Dangote ni tajiri namba moja Afrika, ni mwekezaji mkubwa sana Afrika, hata Tanzania pia amewekeza pia. Unadhani nini kitatokea na kuhusu hasa uwekezaji Mombasa utabadilika hasa, ama take yako iko vipi kwenye hilo unachokiona?
Kwanza, cha muhimu kushinda vyote, achana na uwekezaji, achana na refinery, achana na nini. Cha msingi nimependa establishment ya mawasiliano direct. Hicho ndo nilichokipenda, na ile itazaa manufaa mengine mengi kunapokuwa kuna direct establishment ya mawasiliano kati ya Dangote, of course yeye anawakilisha biashara zake na wanahisa wake na serikali ya Tanzania. Kukishakuwa kuna hiyo contact, basi sometimes kutumiaga mtu kati huwa kuna mambo yanapotea au yanavurugika hapo kati. Kwa hiyo that's the most important thing, hicho ndio kitu cha muhimu zaidi. Ila kuhusu sasa mradi, mimi nitasema, unajua watu wanashindwa kuelewa akili yangu mimi na mimi ni Pan African, huwa nasema Waafrika tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tunatakiwa tushirikiane. Lao mradi ule ukienda Kenya, mimi I'm happy for them, acha uende, ni majirani zetu, watafaidika kwa sababu ule mradi utakuwa na faida nyingi. Ukiacha tu hiyo nani, kuna kazi zitapatikana pale, kuna mama ntilie watakuwa wanauza chakula pale, kuna supplier watakuwa wanapeleka vitu pale, eneo ambayo itakuwepo itasababisha manufaa mengi sana ya kinani. Kwa hiyo kuna raia wa kawaida ambao watafaidika na hile, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni popote. Kwa hiyo hiyo nani, mimi issue yangu ilikuwa ni moja kwamba procedure au njia zilizotumika hazikuwa sahihi. Hiyo ndo nilikuwa changamoto yangu ambayo sijafurahi. Kwa hiyo ule mradi baada ya sasa hivi kwamba mambo yamewekwa sawa, ukienda Kenya I'm happy for them honestly, na Mungu anaona ndani ya moyo wangu. Yes, kwa sababu tutake tusitake, wale ni majirani zetu, pamoja kuna ushindani wa kibiashara na nini. Mimi siangalii hiyo, naangalia kwamba kuna raia wa kawaida kama mimi na wewe watafaidika directly pale. Sawa, kuna mlinzi atapata kazi pale, atasomesha watoto, atapeleka. Kuna mtu ambaye atauza chakula, kuna mtu ambaye ni dereva atakuwa anaajiriwa kwa sababu ya kuendesha ile malori. Kwa hiyo kuna watu wa kawaida watafaidika. Sasa alichokisema yeye kwamba kuna timu ya wataalamu itafanya due diligence, alafu itakuja na matokeo. Kwa hiyo kokote itakapoenda, lakini lazima pia upande wa pili nitoe angalizo kwamba kuna siasa, na kwa taarifa ambazo nimepata kwa baadhi ya vyanzo kwamba katika ule mradi kuna mtu ambaye ni Tony Blair aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza anahusika mule ndani. Kwa hiyo kutakuwa kuna siasa lazima tujue zitachezwa, na hata mbinu iliyotaka kuchitumika mwanzo ilikuwa ni ya siasa, haikuwa ni directly ya kiinvestment. Kwa hiyo Tanzania Tunapenda investors, tunapenda wawekezaji waje, tutashirikiana nao, lakini waje katika njia ambazo ni bora zenye ungwana, tushirikiane nao.
Hii pia ni wake up call kwa investors na wafanyabiashara wa Tanzania pia, kwa sababu kama kuna mgeni ambaye anaiona fursa, ulizungumza last time kwamba wanaweza kaiona pia na wao kama kuitumia.
Yes. Kabisa kabisa, yaani mimi naamini tunao watu ambao wana capacity hiyo. Nimeongelea mfano kuna watu wana maviwanda ya simenti, kuna Watanzania ambao wanaimiliki Bamburi Cement ya kule, kuna ya Naivasha vile vile ni Watanzania, Amson Group, unaona.
Rostam Azizi.
Rostam Azizi ana biashara huku na kule. Yaani naamini, ngoja nikwambie kitu, najua hichi, ngoja nikwambie. Dangote anaposema kwamba ninaweka ile, sio kwamba anaingia mfukoni kwake anatoa hela. Sawa. Yeye anaisimamia project, ataweka kiasi kadhaa, serikali ya Tanzania itaweka kiasi kadhaa. Kuna mikopo ambayo kuna bankers ambazo mabenki ndio anatoa ile mikopo ya kuwekeza pale. Kwa hiyo ninaamini Tanzania tunavyo vichwa, tunavyo business people ambao pia wanaweza, iwapo mradi ule usipokuja kwetu, basi na sisi tukaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya. Ila pia natamani kuwe kuna framework ya infrastructure za Eastern Central Africa. Tuangalie ni jinsi gani Eastern Central Africa kwa pamoja tunaweza tukaiunganisha kwa pamoja. SGR inaenda mpaka kama ni Kenya, Kenya anaipokea anaisambaza huko, ikienda Uganda, Uganda anaipokea. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kusambaza goods and services Eastern Central Africa kwa wepesi. Barabara same thing, pipeline same thing. Kwa hiyo naamini ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, alafu tutoe hiyo mentality ya ushindani, upinzani huu unatutafuna sisi. Yes, sio kitu kizuri. Naam.
Umelizungumza vizuri sana Sma hili. Sasa nataka tugeuke kwa majirani zetu Kenya. Jana kuna maandamano ambayo yalitokea na yamekuwa na sura tofauti tofauti, hasa wafanyabiashara na wadau hasa wamiliki wa vyombo vya usafiri waliweka mgomo kutokana na ongezeko la bei ya mafuta. Nini ambacho unachokiona Kenya mpaka wanafikia hatua hiyo? Kwa sababu tatizo la mafuta ni duniani kote, tunafahamu kile ambacho kimetokea Iran ndio kimesababisha haya. Kwa nini Kenya kunakuwa na hiyo kutokuvumilia ni kubwa sana kwao ama iko vipi hasa?
Hivi unaweza ukawa na list ya kuonesha Tanzania bei yake ya mafuta ni shilingi ngapi na Kenya ni shilingi ngapi?
Kenya ilikuwa ni kwa mfano petroli jana ilikuwa ni 214 ambayo kwa pesa ya Tanzania ilikuwa ni 4,200 mpaka 300.
Sawa.
Diesel ni 242 ambayo kwa pesa ya Tanzania ilikuwa ni kama 4,800 something mpaka 900.
Sawa. Na kwa Tanzania?
Ni 4,000 hapa nacheza 4,000.
Sawa. Sasa unajua inapokuja kwenye hichi kitu tunatofautiana. Kila mmoja ana njia yake ya kudeal na hivi vitu. Unajua nchi inapokuwa kwenye shutdown siku moja inaingia hasara kubwa sana. Sawa. Sasa naamini kwamba kuna njia ambazo ni bora zaidi za kuweza kutafuta au kufikia suluhu kuliko, yani sisi Waafrika tumekuwa kwamba kila kitu ni msumari. Kwa hiyo solution zetu sisi ni nyundo, yani ni nguvu, kila kitu tutumie nguvu, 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 nguvu. Ugomvi, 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 ugomvi. Bifu, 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 bifu. Kwa hiyo nimeona kuna baadhi wameenda wametupa madumu na vitu kama hivyo wanaitisha. Nadhani mimi binafsi sio njia bora. Umeona eh? Na ikumbukwe hii issue imetokea ni dunia nzima. Mafuta yamepanda, kuna ambao Malawi milioni 10,000 mafuta.
Elfu.
Umeona? Imagine 10,000.
Ni mara mbili ya pesa yetu.
Elfu mia mara mbili na nusu yani. Umeona almost hapo. Kwa hiyo hii issue inatuathiri wote, na ngoja niwaambie watu wajiandae. Tuna angalau miezi 6 kabla ya mafuta kuanza kurudi bei iliyokuwa kabla ya vita vya Iran. Angalau miezi 6. Kwa hiyo tujiandae. Na ningesema tu ushauri kwa serikali ya Tanzania, natamani itoe mwongozo kama serikali kwamba mafuta yamepanda, tupunguze safari ambazo ni unnecessary. Nadhani rais ameonyesha mfano kwa kupunguza msafara wake ule, lakini ile itoke kabisa kwenye serikali zote za umma, jinsi ya kupunguza. Kama ni gari, kila mtu alikuwa na gari yake, ikiwezekana ipunguzwe, wawe wanashare gari, lakini iende mpaka kwenye makampuni corporates, makampuni ya simu na banks na vitu kama hivyo, waangalie ni jinsi gani Wanaweza wakasaidia, aidha kukawa kuna vituo ambavyo watu wanaenda kuwachukua watu kwa pamoja kuwapeleka katika ofisi zao, kupunguza kila mmoja akaenda na gari yake.
Msafara punguze.
Lakini pia baadhi ya vitu ambavyo let's say kuna makampuni ambao wana mfumo wa work from home, unaweza ukafanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo kuna baadhi ya tunaita mitigation au damage control ambazo zinaweza zikafanyika kwa sababu ya kupunguza matumizi ya ambayo ni unnecessary. Kwa hiyo mtu sahihi wa kufanya hivi ni serikali itoe mwongozo na itoe jinsi gani ambavyo watu tunaweza tukapunguza matumizi na wao wakafanya vitu ambavyo vitarahisisha hizo. Umeona eh? Mfano kama siku hizi kuna mifumo mingi ambayo mtu anaweza ukafanya kwenye simu, kwenye online na vitu kama hivyo, kama taifa kupunguza gharama.
Lakini kuna hili ambalo limekuwa likizungumza na nishia kukuuliza pia before. Jana baada ya kuona Eric Omondi yuko anashiriki katika hayo maandamano ya wafanyabiashara na wamiliki wa vyombo vya usafiri, watu wakaanza kuwatagi wasanii wa Tanzania, oneni, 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 oneni. Kwa nini wasanii wa Tanzania wamekuwa wakilaumiwa sana kwenye hili?
Kwanza tuwe makini, oneni wakimaanisha nini, wanataka na sisi tufanye hivyo? Mimi Mtanzania yote ambaye ataenda kufanya kama alichokifanya Eric nitamuona ni changamoto kwamba uchukue madumu uende ukatupe nani kule barabarani, useme kwamba lockdown wiki nzima, unazidi nani, kwa sababu serikali inahitaji mapato. Mapato hayo ndo yanaenda kulipa wafanyakazi wa umma. Mapato hayo ndo yanatumika kwa sababu ya miradi na kulipa madeni na vitu kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo leo hii tunataka tupunguze. Unajua kuna every action has a equal and opposite reaction. Kila kitu, na hii ndio maana mimi nailaumu serikali yangu kwa sababu kitu kimoja, utoaji wake wa elimu ni dhaifu. Hicho ndo kitu ambacho serikali ina udhaifu, utoaji wake wa elimu ni dhaifu. Yaani kitengo hicho inabidi wakifanyie kazi, kuelimisha jamii, watu wajue.
Kwenye engo ipi unazungumza?
Mfano nikwambie kitu, leo hii si wanataka tupunguze kodi, tunarudi hizo kodi zinaenda kutumika wapi? Sawa, utakuta zingine zinatumika kwenye ujenzi wa barabara, zingine zinatumika labda kwenye kununua dawa za ukimwi, zingine zinatumika kwa sababu ya miundombinu na kulipa madeni na vitu kama hivyo.
Kwa madawa.
Sawa. Kwa hiyo tunapopunguza kipato, ujue lazima kuna moja ya sekta itaathirika, itakwama, kwa sababu kile kipato kinachotumika kinaenda kutumika sehemu fulani.
Oh, itakwama.
Kwa hiyo njia yake kuu ni mbili. Ya kwanza ni kupunguza gharama za matumizi ya kiserikali ambayo ni unnecessary ili kuweza kumitigate hili swala, cha kwanza. Cha pili ni kudhibiti ufujaji na kiongozi yoyote au mtumishi yoyote wa umma ambaye anatumia au anafuja hela za serikali. Tushasikia nani ya CAG, kuna sehemu. Kwa hiyo zile tukizipunguza zile zitatupa advantage mbili. Either zinaweza zikaturuhusu tupunguze baadhi ya kodi au tusipunguze kodi zikatumika kwa sababu ya kutuboost katika miradi mingine ambayo labda ilitakiwa ichukue miaka 3 kutokana na uwezo wetu tukaifanya kwa miaka 2. Lakini sisi kama raia lazima tujue. Juzi nimemsikia mwanaharakati mmoja akisema ukilinganisha na China, China wame miaka kama 50 tu walikuwa hahe hohe, leo hii wamefika mbali walipofika. It's true. Na nimefanya makala, mfano mimi nimefanya makala. Unajua Mchina kamuiga nani? Mchina amechukua module ya Lee Kuan Yew ambaye ndo founding father wa Singapore, ambaye nina makala yapo kwenye YouTube channel yangu DJ Sma 255, waende wakaangalie. Lakini mpaka kufikia pale lazima tuangalie ametumia njia gani. Hakukuwaga kuna kitu kinaitwa demokrasia kwa Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew was a dictator, but he was a good dictator. Sawa. Na China hawana demokrasia. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunataka tuwe kama nchi fulani, basi tuangalie na njia walizozitumia kufika kule.
Mfano wa China.
Kule hamna nani, hamna hizi sijui vyama vingi, hamna, hakuna hivyo vitu.
Pia muda mrefu.
Ana muda mrefu, na ukiangalia njia aliyopitia mpaka kufika pale, sawa, Wewe mara mwisho umesikia uchaguzi China imeitishwa, kuna kampeni nini lini? Kwa hiyo lazima tuwe logical.
Hapana.
Sawa, tunataka kufika pale, inawezekana, lakini sisi lazima tujitoe mwanga kwamba kuna baadhi ya sacrifice itabidi tuzifanye. Cha kwanza. Cha pili, pia uongozi bora na utawala bora pia lazima ufanyike. Tushe kuambizana, ushe kusikia mwanaharakati anasema jamani, ili tuendelee inabidi nyinyi hapa mwache kutoa rushwa. Umeelewa? Inabidi nyinyi hapa mwache kuvunja sheria nyinyi. Umeona? Inabidi hapa kila mmoja aanze kulipa kodi zake ambazo huwa mnazirukaruka. Hawasemagi hivyo. Wala sisi raia hatusemi kwamba sisi pia tunatumiaji na mitaani kwetu tunatupa vitu ovyo au ni serikali inakuja natupa pale.
Wananchi.
Ni wananchi. Kwa hiyo lao sisi tunataka mitaa yetu iwe misafi, ni majukumu yetu. Lakini sisi tunataka tutupe uchafu ovyo, alafu mzigo tuende bana serikali ifanye usafi. Lazima na sisi raia tuwe responsible, tuwe tayari kuplay part yetu kama taifa, ndo tutaenda mbele.
Umezungumza vizuri sana Sma. Swali langu la mwisho kuhusiana na mafuta Kenya.
Yeah.
Serikali imetangaza kupunguza bei ya mafuta kwa taarifa ambazo zinatajwa kutoka nchini Kenya. Haikupanga kupunguza, wamelazimika kupunguza kutokana na kile ambacho kimetokea. Ina maana ni kama by force. Ina faida gani na madhara gani hasa, kwa sababu hawakupanga iwe vile ambavyo imekuwa?
Ndio hicho nilichokisema kwamba kwanza hiyo taarifa sijaiona, sijajua wamepunguza kiasi gani, alafu lazima kuna sehemu itaenda kuathirika. Huo ndo ukweli. Yaani ile ukiingia ukiangalia kwenye ile tozo, na ziko nyingi kwenye mafuta, ukiangalia pale utakuta inaenda sehemu fulani, inaenda sehemu fulani, inaenda sehemu fulani, inaenda sehemu fulani.
Yes,
Sawa? Kwa hiyo ukimega ujue kuna sehemu fulani lazima itaathirika.
Mrija unakata.
Kuna mrija utakata kule. Ndio maana nikasema solution ya hizo ni mbili. Cha kwanza ni kupunguza matumizi ya kiserikali inapowezekana. Pale inapowezekana. Uweza ukasema tunapunguza kwa kupunguza mishahara ya wafanyakazi, umeona, au tukapunguza kwa uwezo mambo yanayohusiana na ulinzi na usalama wa nchi, umeona, kuna sehemu itaathirika. Lakini upande wa pili ni kupunguza sehemu ambayo inavuja serikali ambazo no, viongozi wa serikali na watumishi wa umma ambao wanafanya ufujaji ili kilichopo kiende katumike sehemu sahihi. Naam.
Tumalizie la mwisho sasa tuweze kuendelea na mambo mengine.
Naam.
Tumeshuhudia ziara ya Trump nchini China, kwa maana China, na haijakaa muda mrefu ikakamilika na mambo yakawa ni mengi sana. Pengine hasa kwako wewe, hasa kile kilichokuwa kinazungumzwa hasa, nini ambacho umekiona ni cha msingi sana katika uchumi wa dunia kati ya hiyo ziara ya Trump kwenda China?
Kwanza inaonyesha ukubwa wa China. Unajua taifa ambalo linaaminika ndo taifa kubwa duniani ambayo ni Marekani, kwenda kwenye taifa lingine ambayo kama ni China, kwa heshima ile na ukubwa ule, inaonyesha ile taifa limekuwa kiasi gani. Kwa hiyo China inaonyesha kwamba ni taifa kubwa sana na lina umuhimu sana. Yaani China ni kama maji, usipoyaoga utayanywa.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hiyo inaonyesha hiyo, na kuna mambo mengi ambayo hawajafikiana.
Yeah.
Kutokana na muda naweza nikasema kwamba kwa mwaka huu wameplan mikutano mitatu kati ya Marekani na China, marais.
Tatu.
Kwa hiyo huu ni wa kwanza wameenda, na nadhani kitu ambacho kilipewa kipaumbele sana ilikuwa ni Strait of Hormuz. Yes.
Oh, mama moja.
Hamna cha, of course kila mtu atatoa kauli yake, lakini reality hamna cha maana kinacho
Background hiyo.
hamna cha maana ambacho kwamba tunaweza tukasema tangible, yani wametoka hapa wamekubaliana kitu fulani.
Ni sahihi.
Hakuna kilichofanyika cha maana. Sio kwamba hamna vitu vilivyoongelewa wala hamna baadhi ya vitu ambavyo kwa kiasi fulani yes, lakini hakuna tamko zito lililotoka pale ukasema hili ni tamko zito. Kwa hiyo nadhani wameenda kwa sababu ya kuestablish nani. Mfano Trump mwenyewe akatangaza kwamba tulikuwa tunataka tuwauzie chip zetu zile za AI za ngazi ya juu. China kakataa kununua, akasema wana develop ya kwao. Umeona? Yes, na vitu kama hivyo. So at the end of the day tutegemee kwamba hiyo natamani niingie, lakini itanichukua nusu saa kuelezea.
Taiwan pia.
Yaani kuna jedwali zito sana Linalohusiana na Taiwani na Japani na North Korea na Malacca Strait na Donroe Doctrine, yani ni kitu
Dude.
ambayo nikiingia sasa hivi nahitaji minimum nusu saa kuielezea. Kwa hiyo hiyo tutakuja kuidiscuss siku ambayo tutakuwa tumetulia zaidi.
Sawa. Kwa kumalizia, Putin pia baada tu ya siku kadhaa kuondoka kwa Trump China, naye amepanga ziara kwenda kuitembelea China kuonana na Xi Jinping. Inamaanisha nini hasa hii?
Kwanza hizi waga hazipangwi ghafla ghafla. Ukiona imetangazwa ujue ni kitu ambacho kimekuwa kinafanyika kwa muda mrefu kwenye back channels. Sasa hivi wameziweka wazi, ila tunarudi pale pale. China sasa hivi usipomnywa utamuoga, yani ni kama maji. China ni mtu very important player, na China anakuja kwenye utatu ambao ni wa muhimu sana. China, Urusi na Iran. Nitakuja kuielezea hao watu wana uzito na wana umuhimu kiasi gani na ni threat kiasi gani kwa Marekani na global dominance yake. Kwa hiyo kuna umuhimu mzito sana, lakini kwa kugusia tu kwa ufupi kabisa, Mchina ndo amereplace lile gap liliachwa na Europe pamoja na Marekani. Magari ambayo alikuwa anapeleka pale sasa hivi ni Mchina ndo ame take over. Sasa equipments ambazo zilikuwa zinaenda pale ni Mchina ame take over. Ile gap ya biashara ni Mchina ame take over. Umeona, mimi nimeenda Urusi mara mbili, nimeona Mchina yani he's all over. Kwa hiyo lakini ukiingia kwenye kijeshi, ukiingia kwenye strategic partnership, kuna mambo mengi sana kati ya Urusi na China. Kwa hiyo tutegemee ni moja ya ziara ambayo itakuwa ni ya muhimu sana.
Ya muhimu sana.
Yes. Na usishangae sio, of course China na Urusi, Marekani na Urusi wako top, lakini bado utashangaa kuna viongozi wengine wa Ulaya na nchi zingine watakuwa wanaenda China.
Wataanza na wenyewe hizi ziara.
Yes. Yes.
Sma, kuna kijana anakutazama sasa hivi hapa, natamani umwachie neno lolote ambalo litamwacha naye ajifunze katika maisha. Una lipi la kumwambia?
Na nitaenda humo humo ulivyosema kwa kijana. Naomba nikwambie kitu kimoja. Usitamani neema unayoiona kwa baadhi ya watu, kwa sababu wengi tunaamini neema imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine sio neema zile, ni laana. Yaani unachokiona iwe ni mali zao, iwe ni maisha yao, iwe ni vile vitu wanavyovionyesha, havijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani njia walizozipatia ni njia ambazo zinamkera Mwenyezi Mungu na zinamchukiza Mwenyezi Mungu. Aidha wamezipatia kwa uchawi, aidha wamezipatia kwa udanganyifu, aidha wamezipatia kwa kudhuru watu wengine. Kwa hiyo kwa nje unaweza ukamuona kama mtu ana maisha fulani, ana magari, ana ma iPhone. Kama ni kijana unaona mshikaji anakula pisikali, kama ni nani unaona ana ball, sijui maisha fulani, ukatamani. Kumbe yani yule ni mtu ambaye ungejua ukweli wake na jinsi alivyozipata zile ni laana tupu. Kwa hiyo tusitamani kila tunachokiona. Kuna baadhi ya watu sio wa kuwatamani. Umeona eh? Cha msingi ni kwamba tupambane kwa njia ya halali, na cha halali kina baraka ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa ambacho hakina baraka kina laana ni mbaya kuliko kidogo ambacho kina baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio kila unayemuona ni wa kutamani. Wengine hawana, sio neema zile, zingine ni laana. Yes, kuna watu ambao tunajua wanavyoishi hapa mjini, wakufuatilia mtakuta ni njia za kishetani. Kwa hiyo na shetani mbinu yake ni kuonesha ni matamanisho. Kwa hiyo anampa mtu fulani na wale watu wake maisha ambayo yanatamanisha wengine, lakini yana ni laana. Yes.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Bana, shukran sana. One love.
Bana, nilikuwa nazungumza na DJ Sma, tumeongelea mambo mengi sana, tumeanzia kuhusiana na mambo ya mafuta Kenya, uwekezaji wa Dangote, tumezungumzia kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta pia nchini Kenya, tumehamia swala la Trump pia, na kitu kimoja ambacho nilikuwa nikipenda sana kutoka kwa Sma pia, amekuwa akituachia nasaha niziite hizi ama niite ushauri, wengine mnaita huyo sio motivation speaker jamani.
Hapana, sio kabisa.
Anatoa tu ushauri kwa vijana kama vile ambavyo na huwa namuuliza mimi, sio mtu akutoa, ila mimi huwa napenda akitoa. Kwa hiyo ni sehemu yake ya madini ambayo huwa anatuachia. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera kwa Polisi bwana. Asante kwa wakati wako.
Video hii imekupa thamani.
Maarifa au hata mtazamo mpya? Na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.